Mungu aliweka baraka. Lakini shida tu ni wanakula fea sana. Haya, inaletwa kule mzuri, lakini akataa. Iwapo kuna wasichana wengi wanaongoza kwa kula fea hapa duniani ni Wakamba. Haya, pasi inapigwa Nyerezi kule, kinakataa sakama kabisa. Msichana ambaye hawezi kula fea ni Mluya. Bora umwambie kuna ugali nyumbani, anakuja mwenyewe, hata usitume fea. Haya, inapigwa pasi na kubali kule Nyerezi. Wanakuja sasa, hawa ni Machakos. Machakos analeta, lakini goalkeeper Ignatius Ngome anasema chakula changu. Katikati ya mduara, mfungaji wa goli Jemo anakubali kwa duara kwake 15 mgongoni tena ni huyo Mwite Mambele Anthony anajenga kibanda kwa ardhi wenyewe. Timu kubwa itakuwa inacheza kesho. Timu kubwa dunia mzima inaitwa Manchester United itakuwa inapiga mtu kesho, timu ambayo inaongoza, timu ambayo inapendwa, timu ambayo inajua mpira. Chini yake Captain Mheshimiwa Obed, Super MCA incoming Senator Trans Nzoia County. Rafiki wacha tuone itakuwa mchezo kurusha pesa. Wanacheza kule mbele, lakini sasa kama anakubali Master Alfredo incoming SG. Haya, wanacheza kule ingine, huyo ni Master kwake mwenzake, anakubali kwake Ochula, huyo ni Ochula anacheza kule, anakubali kwa mguu Zenzito, lakini nakuaje, itakuwa mchezo kurusha. Niita Ndato mwana wa Ndati, wengi wananiita MC Wayne. Hapa nakupa matangazo moja kwa moja kuhakikisha kwamba inaleta raha zaidi. Wanakubali kule mtu kipindi cha kwanza magoli 4. Hapo jana walipata mnyonge akakula 5. Acha tuone kama kweli ni wabaya. Haya, haya, wacha tuone inakuwaje, ikiwa ni utamu wa soka. Kumbuka siku ya Ijumaa waziri wa michezo atakuwa papa hapa kushuhudia fainali utamu ya soka namna gani. Kumbuka hizi ni michezo za County Assemblies ambazo zinapigwa ndani ya Bungoma, ikiwa kwamba itakuwa inaleta utamu zaidi. Sasa kule, ndugu mpendwa msikilizaji, pasi inakubali ya kwanza kwa Alfredo, anakubali kwa mguu kwake nani huyo, anakubali mwenzake kwa mguu mwite Makoha ama ukipenda la Kenya, lakini mzee uzito za kitabi pigo inakubali, inateremka kule, anakubali Master. Master anachenga kwanza, chenga pili, refa anasema kacheza visibu, itakuwa ikabu. Wanachezea Master visibu, itakuwa ikabu hapa. Kumbuka sauti unaipata kata of Euro Sound, sound ambayo ni nambari 1 hapa Western. Kama uko na event yoyote, basi nambari unaipata pale online, inaitwa Euro Sound. Haya, nakuja kucheza ni Master 17 mgongoni. Wacha tuone, kumbuka leo zitakuwa zinapigwa mechi tatu kila timu. Mwanzo kesho itakuwa quarter finali na semi jioni, alafu tuone inakuwaje. Wanatoa mzee mzima, alafu jezi 5 anaingia, anaitwa Opora Edwin Super MCA. Mheshimiwa Opora rafiki yangu sana huyu, ule maeneo kutokea kule maeneo ya Chwele. Haya, wanakubali kule, huyu ni Mheshimiwa Idi, lakini wanakataa, wanaanza pasi Nyerezi, nipe nikupe, ilikuwa inaenda lakini akataa Master. Huyu ni Master, anapiga kwake pasi kwake mwenzake Mheshimiwa Idi. Idi anaanza kwake kule nambari 4 mgongoni, anaitwa nani huyo? Jamaa mdogo John Machungi analeta huko rojo rojo, lakini inakuwa mwingi, inatoka nje toka mchezo kurusha. Pasi Nyerezi kule, anakubali kwa mguu, wanakataa katakata Mheshimiwa Toba, lakini wanasakama kabisa hapa. 19 mgongoni huyo anajaribu kusakama kabisa, wanaanza kule, pasi inakubali, pasi inajipa, azunguka vizuri hapa, anaacha wa kwanza, acha wa pili kwake Master kipa Austin anaitwa Ignatius huyo. Haya, Leta rojorojo hapa. Taita Taveta. Captain tafadhali. Haya, anakuja go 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 go. Ana penalty hiyo. Nasemaje, itakuwa ikabu? Inakuwa ikabu. Kula kadi mzee mzima. Mgongoni. Anaitwa Noah Njala. MC kule Webuye. Haya. Yuko pale. Haya, hii nitakuwa na kujuza kule kwingine michezo zinaenda namna gani, na nikaongoza na bado yuko hai ama na nikatolewa. Wacha tuone hii itakuwa inapigwaje. Mwanzo tuko na wafundi wawili, tuko na James, yuko pale James, yuko pale James. Mchezaji huyu jezi 10 anasema wacha nihesabu mwenyewe. Anasema wacha nihesabu mwenyewe. Miguu nanikumbusha zile enzi za Wayne Rooney pale Manchester United. Hiyo ingekuwa iko ndani ya neti tayari. Tulikuwa sisi mafans wa Man U tumeanza celebration, lakini siku hizi Man U imesalia ile tu ya kupata ushindi kubahatisha. Alafu badiliko itakuwa inafanyika vile vile baada ya kabu hii. Wacha tuone kama watakuwa wanafunga. Jemo analeta kipa na kubali. Piga kitu nzuri. Anaitwa Jemo. Napiga kitu ya pesa hapa, lakini kosa kumakinika. Anakuja huko Sakwa. Sakwa anaanza na goalkeeper. Anakuja kule piga poti ile poti, lakini bado yuko kwa mguu. Anakubali muite John kwake mwenzake huko. Huyo ni nani? Anapiga pasi kwake, inakubali lakini nyuma shughuli inakuwa nzuri zaidi. Utamu ya soka ikiwa kama inapigwa hapa. Siku ni ya pili. Viwanja zile zingine zinatumika ni uwanja wa Kibabii University ambapo tuko na mtangazaji MC Pato analeta matangazo moja kwa moja. Uwanja mwingine ni Kibabii High School ambayo inachezewa kule, takujuza nani yuko huko. Upande wa Bungoma High School tuko na Edgar ambaye anakupa matangazo kule, na kisha kwamba mambo inakuwa sambamba zaidi. Hapa niko mimi na Mavitu, kisha kwamba nakupa matangazo haya siku leo, kesho. Timu ya Taita Taveta tafadhali. Asante sana, namuona rafiki yangu sana Jimmy, rafiki yangu mzuri sana huyo, anasema ukiwa na njaa kuna hoteli pale ndugu yangu, wewe nenda tu itisha. Nasema Jimmy ananiambia rafiki yangu kabisa, ukiwa na njaa enda tu pale itisha, mambo inakuwa sambamba kabisa. Asante sana rafiki yangu, shabiki wa timu ambaye haijawahi shinda ligi tangia mwaka 2004. Wanakuja kucheza, wanaleta masta, lakini nakosa kumakinika hapa. Bado yuko na kwa mguu, anabebeleka, analeta, anapiga pasi huko, lakini bofu kabisa. Wanajaribu kukimbia, hawa ni Machakos, anakubali kule master. Huyu ni master, anapiga pasi kule mbele, analeta rojo rojo kule, anakubali kwa mguu. Huyu anachenga, anamwacha mheshimiwa huyo Ignatius, cheza pasi kule, kubali kule ya kwanza. Wanakuja kuianza sasa hawa ni kikosi kizima, anakubali kule Otula, huyo Super MC Otula, Otula analeta rojo rojo, wanakubali, inakataa, wanakuja piga kitu, kipa anaokoa. Hey! Huyo anaitwa